Naanza na mambo ya Sifuna kutolewa chama ya ODM. Sifuna kutolewa chama ya ODM ni ile kumpea nguvu ile aongezee kushika ground. Unaona venye wametoa Sifuna ndivyo wamemuongezea nguvu, ndio sasa anaenda kukua na nguvu zaidi. Saa hii hao wenye wanadhani sasa wamemaliza Sifuna kisiasa, ndio sasa wamemuongeza nguvu zaidi kisiasa. Sasa saa hii sisi tuko nyuma ya Sifuna na tunamsupport Sifuna. Sisi kama watu wa Nyanza tuna support Sifuna na tunamtambua kama kiongozi yetu. Sifuna akiungana na Babu Owino, mimi na support Babu Owino gavana 2027, anachukua hii kitu asubuhi na mapema. Wale ambao wanaenea propaganda eti mara oh mara nini, hiyo ni shida yako. Nairobi gavana 2027 tunamjua Babu Owino. Ni babu kwa sababu. Haya, tukienda mambo ya DCP, kusema eti DCP watachukua Nairobi, hiyo ni uongo. Hakuna vile Wakikuyu wanapiganga kura kule kwao nyumbani. Hapa Nairobi kuna kabila nne ambayo imeshika Nairobi. Kuna Waluhya, kuna Wajaluo na kuna Wakisii na kuna Wakamba. Hao ndio watadecide ni nani atachukua Nairobi. Na Nairobi najua Wakamba wako nyuma ya Babu Owino, najua Waluhya pia wako nyuma ya Babu Owino, najua Wakisii pia wako nyuma ya Babu Owino.
Ndio.
Na Babu Owino anachukua Nairobi asubuhi na mapema. Wale ambao wanataka kushinda pale, wenye wanaenda kusimama, sijaona mwenye atashindana na Babu Owino. Asante sana Mr. Speaker.